Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, na leo tumeweza kufika Mbagala Kingugi kuweza kuzungumza na bibi yetu ambaye ana maisha magumu, ana maisha ambayo si ya halali kwa mwanadamu kuishi, mazingira magumu. Mimi na wewe tuungane pamoja ili kuweza kumsaidia kwa yale ambayo yenye mahitaji anayo. Vile ambavyo wewe ulivyoweza na Allah subhanahu wa ta'ala, ndivyo ambavyo unahitajika kumsaidia bibi yetu huyu. Twende pamoja ili tuweze kuona kipi ambacho tunaweza kumsaidia biidhnillahi alkarimu. Jina langu Ramadhani Saidi, nyuma ya kamera Hassan Musa. Twende pamoja ili tuweze kuungana mimi na wewe. Jina lako halisi ni nani?
Mwajabu Ali. Ndio sasa hivi, ila kipejo la kuzaliwa ili kipejo.
Ndio. Labda unaishi na nani hapa nyumbani?
Naishi peke yangu.
Labda katika malazi pale ambapo unapokumbwa na matatizo kama hivi, unaishi peke yako, nani huwa anakusaidia, yani kukukimbilia katika kukupeleka msaada, yani kukupa msaada?
Msaada hapa kuna mpaka uambie mawili, atakuletea maji au asikuletee.
Labda ndugu nao wako wapi? Kwa sababu kukaa peke yako nayo imekuwa ni tatizo. Ndugu nao wako wapi?
Ndugu ndo tunagombea lengo hilo la nyumba hilo. Ndo mekataza basi, kama yeye nyumba kaichukua basi ndugu wote asiende nyumbani kwake. Hapana, auze nyumba. Hapo itakuwa ndugu kamili. Kama hataki kuuza na sio nyumbani kwake, atoe kambi ya kwao. Nikifa mtakuja. Basi ndio hivyo.
Na labda katika kupata riziki ya chakula unapataje? Yani kwa makamo yako, yani unapataje riziki katika kuitafuta?
Kudura yake Mungu mwenyewe. Yuko babu mmoja hapa, huyo ana imani kwenye nguzo ya Mungu. Anaitwa Baba Hamza. Ndio huyo ananisaidia mimi. Ni basi. Basi ndio yeye ananisaidia.
Labda msaada gani kwa Waislamu unaohitaji wewe?
Msaada wangu kama nataka nyumba kujengewa, nataka bomba, nataka jiko la wanaita jiko gani lile?
La gesi.
Gesi.
Labda bibi, hebu tupe historia ya maisha yako, ilikuwaje na mpaka kufikia hivi sasa?
Maisha yangu tabu yake nakuja kwenye nyumba hii. Nilikotokea yalikuwa mambo yalikuwa zeni. Sasa baada ya kuchokoza nyumba hii, nyumba hii ilikuwa ugogoro wenyewe. Hii nyumba alichukua akaandikisha kabisa na nyumba Kingugi, vyumba viwili, wake wawili na watoto wawili. Sasa kuona serikalini nikataja zile mwanzo mpaka mwisho, kusema huyu ni mwizi, sio nyumba yake. Aya, andikisha wewe, chukua hati, huyo atoke humo ndani, maana si hasara akaja akakubana huyo kwa ajili ana uchungu wa nyumba. Sasa ndo hiyo anaifanyia kila njia, ndo huyo ndo anaita vita huyo kila saa kwa ajili anataka nyumba yake. Kaambia nyumba upate kwa ajili sio ulisi wa mamako, mimi ulisi wa mamangu, wewe umeupata pataje ulisi wa mamangu? Sasa ndo kamweka mfanyakazi wake hapa mwile mwenzie, huyo ndo ananipa tabu sana. Mpaka nimekuja kupigwa kofi hilo linawaka moto mpaka kesho kutwa. Haijapoa mwili, mwili unawaka moto tu. Mabega haya nashindwa hata kufua nguo zangu. Tabu ananipa wao.
Labda bibi yangu, hapa tunaona kwamba hakuna umeme. Labda usiku unapoingia, unaingiaje kwako? Tabu ambayo unaipata usiku ni ipi?
Sasa naingia mapema tu. Tegemea kile kitaa kidogo. Sasa kwanza ukikaa usiku hapo ukitupiwa na dongo utalia na nani? Mchana ndo hivyo, usiku mwisho wangu hapa saa 1 tu, na kama nimechelewa naomba Mungu hivyo hivyo niingie ndani mapema. Kazi zangu nafanya mchana mchana, kwenye zana au nimeshanawa maji au nimekoga maji, nikiingia ndani mpaka kesho.
Labda bibi yangu una swali?
Angu swali kama kazi.